Basi yule akavua na ile nguo ya juu. Sasa zile nywele zilivodondoka ndio nikajua huyu hawezi kuwa ni mtu mweusi. Misili ya nywele so ukimwangalia mtu unajua huyu asili yake hawezi akawa ni mtu mweusi. Atakuwa tu ni mtu fulani kwa sababu ya zile nywele zilikuwa ni nyingi ndefu, alafu ukiziangalia ile so weaving ni nywele original. Akavua na ile nguo yake akapanda kitandani. Muda huo wote anafanya hivyo vitu, mimi sura yake sijafanyaje? Yani sura anaikinga, simuoni sura.
Anaweka kwenye giza ama anaweka
Yani anakukwepa au akijua unamgeukia huko anageukia huko, yani sura unaiyo.
yaani kama mtu fulani mwenye aibu sana.
Ehe, anakwepa kuonekana. Basi akalala upande. Alivyolala upande ni yule mtu ambaye ana maji yale yakikaa kwenye yale maji ya kunywa yakikaa kwenye friji muda mrefu yanakuwa na rangi kama anataka yawe sijui meupe, sijui anataka yawe rangi gani. Mgongo wake, mwili wake ndio upo kama vile kama kitu kilichowekwa kwenye friji muda mrefu ndio, au kitu kimelowekwa.
Yaani tunatoka
Ushanielewa?
yaani kama anatoka mvuke, maji, jasho.
So mvuke ushiko na watu ananyonya vidole.
Yeah.
Hiki kidole unakiona kinapokuwa kina muonekano
Kimeloa, yani kama ngozi imejikunja hivi.
imejikunja, alafu kama laini, yani kitu ambacho kinakaa kwenye maji muda mrefu.
Okay.
Ushafahamu sana, yeye ndo alivyokuwa na muonekano huo. Sasa mimi nikawa namwangalia, lakini kumbuka kuna giza giza, umuone vizuri. Unaelewa, umuone vizuri. Muda ulivyo
Hapo anatoa nguo, ameshatoa nguo zake.
amevua nguo tena, amevua nguo zote, yani amevua nguo zote, yuko wazi. Unaelewa? Afa ananiambia nasikia joto, si inagonga mpaka mimi mwenyewe kuistahimili siwezi. Anakwambia pana joto, toa ile duvet kwenye kitanda, toa kila kitu. Nasikia joto. Na ukimwangalia ni mtu ambaye nikamsubiria kama dakika 3 hivi, nikamgusa hivi. Kwanza abonyei, mgumu kama kwenye ukuta. Abonyei ni kitu kikikaa sana kwenye bara kwenye friji kinakuwaga kama kina kitu kilichoganda.
Ganda ya.
Basi mimi nikachukua lile dude nikamfunika. Lile blanketi nikamfunika, nikaenda nikazima ile AC kwa sababu naona kama huyu ana baridi kali, alafu pia AC nao kale nikamfunika. Sasa nilivyoenda kuzima ile AC, si ndo namrudia kwenye hii sehemu ya sura sasa. Sura si ndo inachungulia, yani sinampitia huku mbele, yani mimi nimetokea mbele yake.
Na wewe hizo zote ili mradi uone tu usoni anaonekana.
Sura anafanana vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye mimi sijafanyaje? Sijawahi kumuona.
Wewe uliona macho yake.
Mimi nilimuona tu hapa kwenye macho. Asile namkaribia karibia kwenye sura naye akageuka upande wa pili.
Anakwepa.
Yaani anakwepa kuonekana, anakwepa lile swala alitaki. Basi mimi nikawa sasa nimesema silale, unamvizia mpaka nitamuona kwenye akili yangu. Sijui kile nipata nini, mimi nakuja kuamka yule hayupo, asubuhi ishafika. Kumuona sijamuona.
Yaani ulipitwa na usingizi mzito.
Ehe, nilipitwa na usingizi mzito. Lakini mimi nikawa najiuliza, yani kama kile kitu nilichokiona usiku mimi kinanirudia sana kwenye kichwa. Nimetoka pale najua kabisa naenda namtafuta yule dalali, nishampigia simu tuonane tukatafute sehemu nyingine kwa ajili ya wale. Kwa sababu mimi nisha move mzigo wangu mzito ambao ulikuwa unaniwazisha na utoaje kule na ulete ushaingia ndani.
Bado wao
Ehe, bado tu wao. Nikafika pale na dalali nikapaona sehemu, yani ni kama utoke hapa labda na barabara ambako tulipata hiyo nyumba nyingine.
sio mbali.
Ehe, alafu ilikuwa simple, ina nini, ina ki dining hapo hapo na ki sitting room, ina public toilet, ina vyumba viwili kwa wale wangeweza wakakaa. Wenyewe wakasema yani bi mkubwa umetukosha kweli, tulikuwa tunajiuliza. Yaani hata sasa hivi demu naweza nikamleta mwenyewe wanakwambia.
Wanataka uhuru.
Yaani umetukosha kweli. Hapo umetulipia muda gani? Nikamwambia nyewe mkae mpaka mtaka kufa nyewe kaeni. Mkicho yani so tatizo.
Hapa pesa ipo.
Unaelewa? Na sasa mimi kwenye roho yangu nasema yani hawa watoto watafurahia hela yangu sana kwa sababu kama baba yao mwenyewe wana mchango, wanagawio lao kwenye hizi hela kwa sababu si baba yao naye.
Na haukuwa mchoyo kwao.
Ehe, sikuwa mchoyo kwa.
Umetengeneza mapenzi.
Ehe. Sasa ile kwamba baba yao nilishamchukua nikasema watoto mimi nataka niwafurahishe. Yule mkubwa nikamwambia tulivyotoka pale kwa muonyesha nyumba akaifurahia, nikamwambia mna move yani lini? Akasema mimi sisi hata kesho. Kwenye ile nyumba sisi hatuitaki kukaa pale, tukikaa tunamwaza baba. Ile ile siku pale si nikuchukua tu mabegi, wameenda wamechukua mabegi wamehamia wale wawili. Kile cha kike kaniambia mimi siwezi mama wewe unakuwa upo busy sana. Mimi nitakaa na nani? Nikamwambia mimi usiwe unaenda shule. Tena mimi nakupitia na kule nakupitia nitakuwa nakufuata shule mimi mwenyewe.
Nakuleta mimi kwenye mizunguko wangu, jua ikishafika saa 10 mimi nitakuja kukufuata, saa 9 nitakufuata. Kwa sababu alikuwepo hivyo anasoma masomo ya jioni. Mimi nitakufuata saa 9 nitakurudisha nyumbani. Sawa? Haya mama, haina shida, sawa. Hivyo ule wengine nikamwambia kama yule mama aliyokuwa anawaangalia, nikamwambia kama unataka kwenda kuendelea kukaa na wale uwafanyie shughuli zao, mshahara ni ule ule, lakini sasa hivi utakaa na wao tu peke yao. Nikamwambia sawa, hamna tatizo. Akakubali, akasema sawa, nitakuwa nakuja kukutembelea. Nikamwambia haina shida. Umeona? Kwa hiyo tukawa tumekubaliana pale vile, na ule dada akaniambia nitakuwa nakuja kukusalimia, lakini mimi najua yule binti yangu nikishamwambia hiki ndio chumba chako, kaa huko, watu ulize kwa kwingine kuna swala gani, kuna swala gani, nitamwambia tu sehemu nyingine, mimi hata kupafungua sijapafungua, hawezi kujaji, yani tofauti na kukiwa kuna watu wengi.
Hawezi kujaji. Naye ni mdogo.
Ehe. Basi pale mimi nikawa tumeenda pale, wamesha move on. Nikamwambia yule mwanangu mkubwa sasa, yule alokuwa ashamaliza chuo, nikamwambia, nikamchukua surprise, nikampeleka kwenye showroom ya gari. Nikamwambia unataka gari gani, jichukulie. Umeona, yani vyote nataka kuwatengenezea mentality fulani, alafu naona kama they deserve it.
Bado haitoshi yani.
Yani naona haitoshi kwa nilichowafanyia, yani kuna namna fulani hivi najaribu kuweka nafsi yangu kidogo isiwe na ile hali ya majuto kwamba nimewafanyia nini. Najaribu kuwapa maisha wanayo dream kuyapata. Basi nikampeleka kwenye showroom, nikamwambia chagua gari, akanambia ma wewe una masiala. Nikamwambia chagua gari unaitaka, akanambia uko serious? Nikamwambia serious. Akachagua pale, akanunua sport car yake Teza nzuri aloitaka yeye, akaona ndo gari ambayo kwenye roho yake anafanyaje, anaitaka.
Anaitaka.
Basi pale tukafanya malipo, tukaandikisha na kadi. Ajui sasa kuendesha. Kwa hiyo mimi ndo nilimtafutia dereva, gari karudishwa nyumbani. Akasema kwamba wiki mbili hizo ataenda train, mwezi sijui mmoja sijui ataenda training hapa na pale, atajua mwenyewe, nimemwacha na maisha yake. Siku zikazidi kwenda, mimi nikarudi sasa kazini rasmi kwenye biashara zangu, na ndo hela inafumuka vibaya vibaya kiasi kwamba hata yani yule aliokuwa anasimamia zile bodaboda zangu hesabu alete sasa sikumbuki kama kuna hivyo vitu. Yani sikumbuki kabisa.
Mambo ndogo sana.
Sikumbuki, yani sikumbuki, nashangaa tu hela napata tu notification kuna ile imeingizwa kwenye account, si kuna hii NMB mobile. Si, nilikuwa natumia CRDB. Ah, nashangaa tu kuna ile imeingizwa na inabidi nimuulize mtu, hii hela ya kitu gani tena? Anaambia hela ya kitu fulani, zile dala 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 zangu dala dala zile hesabu inaingia. Okay, sawa. Zile gari za mkoani zinafanya hesabu, mimi nakuja kupigiwa tu simu, kuna nini, labda kuna kitu fulani kimetokea hivi na vile. Yani vitu vimesha kuwepo ni vingi kiasi kwamba siwezi tena kuvimanage mimi mwenyewe. Nahitaji mtu ambaye kabisa atakuwa kama ehe.
Resistance.
Umeona? Basi nikafikiria, nikamuuliza yule mkaka sasa ambaye ni dereva ambaye tulikuwa tunawasiliana, yule ambaye aliniunganisha na niliunganishwa na rafiki yangu kwenye kampuni ya Shabiby, naye ndo dereva alotutoa Dar es Salaam kutupeleka Mwanza. Nikamwambia hebu tuongee, mimi nataka nikupe kazi yangu, unataka nikulipe shilingi ngapi? Ila nataka kazi yangu ufanye kwa uaminifu. Nikamwambia mimi hela sifichi, nikamwambia mimi hela naekaga mezani. Lakini huwezi kukimbia hata na shilingi 100 yangu, huwezi. Yaani huwezi kunifanyia hilo swala. Akaniambia, nikamwambia, akaniambia wewe anza kusema wewe unataka nikulipe shilingi ngapi? Akaniambia bosi wangu ongea wewe. Nikamwambia mimi naanza milioni 4 kwa mwezi, wewe unasemaje? Akaniambia umesema, akaniambia milioni 4. Sasa mimi alivyokuwa anaongea vile nikajua hela ndogo, nikamwambia basi tufanye milioni 7 kwa mwezi. Kwa mimi naongea naye haraka haraka kwa sababu si nimemwona kama ni mtu anajali kuhusu mimi akisimamia baadhi ya vitu vyangu, kwa sababu vitu viliisha kuwa ni vingi, ni vingi, yani ni vingi, inabidi nifungue akaunti nyingine nyingine. Hii ni kwa ajili ya hivi hivi vitu vya usafiri iwe na akaunti yao, hizi ni nini, hivi ni hivi nini, kwa sababu nilikuwa na vitu vingi na nilikuwa nataka nianze sasa kujenga zile apartment za hela. Umeona? Nilivyomwambia vile akaniambia mimi nipo tayari. Nikamwambia basi andika barua huko ya kuacha kazi, sijui nini, maisha haya usiondoke kwa kukurupuka. Ongea nao vizuri, ukiniambia nini kunini nikukatie tiketi uje Dar es Salaam tufanye kazi. Kwa hiyo yule akaja Dar es Salaam, ana mke wake kaza naye na mtoto huko wako huko. Sisi huko akaja, tukaendelea tukapeana mikataba, nikatafuta mwanasheria, Vitu vyangu vyote ninavyomiliki nikaanza kuviweka kwenye system ya sheria kwamba ni mmiliki wa kitu fulani, hati nini nini nini, vitu vikawa vimeshaanza kuwa ni vingi. Hicho kipindi sasa tumemove kwenye ile nyumba, yule mwanamke akawa anakuja mara kwa mara kulala usiku. Alafu anakuja muda mwingine anapiga kelele, anaongea, ananiambia binti yako hawezi kunisikia. Yaani huyo anapiga kelele, anaimba mara kama yaani ana vurugu vurugu tu.
Anapiga kelele anaongea nini?
Yaani ana vurugu vurugu, anaweza akatulia sehemu moja na ana uwezo wa kupaa ndani. Yaani akatoka hapo akaenda sehemu, upo naye hivi. Akitakiwa kwenda sebuleni anatakiwa atembee umuone anavyoondoka. Yule ana just ana disappear na kuapia. Umeona? Tumeendelea sasa, mimi sinaendelea kumzoea. Sijui kumuona mchana ni usiku kwa usiku. Sasa mimi naendelea kumzoea, naongea naye mambo mengi. Ananiambia Aziza hawezi aka nini kwa sababu ni nyota. Kila mtu ana nyota yake, hizo nyota ya Aziza itampa kipato hicho hicho alichokuwepo nacho yeye. Na huko siku za mbeleni ule pale wivu utazidi, atataka akuzunguke, hiki kitu utakuja kuniambia. Nikamwambia so Aziza. Aziza mimi nimetoka naye mbali, so kweli. Akaniambia mimi hiki kitu nafanyaje? Kitakuja kitokee. Basi kweli siku zimezidi kwenda, siku zimezidi kwenda. Mle ndani kwa kuna system ya ulinzi ambao mtu unaweza ukafunga milango yote na kuifungua kupitia remote. Kwa sababu ni ile sio milango ya kitasa hivi, ni ile milango ambayo unatakiwa uweke kadi ifunguke.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ukiwa ndani ukitumia remote au kama umeunganisha na simu, unaweza ukafunga au ukafungua bila nini? Bila mtu kujua. Kweli imepita kama wiki ya kwanza ya pili baada ya kuhamia mle ndani, hiyo siku kama saa 3 hivi saa 4 alamu ikalia kengele kwamba kuna mtu ananoka. Alafu kumbuka ndani tupo hawa wawili na yule mtoto wangu wa kike weekend ilikuwa anapenda kwenda kwa kaka zake. Naye kuna kauru fulani hivi anakataka kama kijana, anaona kukaa huko bibi mkubwa na boeka. Weekend alikuwa anaondoka kwa kaka zake ambako ni jirani tu. Mimi nipo nyumbani mwenyewe, alamu ilivyolia kweli mimi nikaenda nikafungua mlango. Kufungua mlango narudishwa ndani na kile kichwa cha bunduki. Narudishwa nacho ndani. Na mtu sio mmoja, alafu kumbuka ile pale kwenye zile apartment pana security kubwa, ni ngumu mtu kuja kwako bila kuwa na fingerprint ya kuja kwako. Shamfahamu eh? Lakini fikiria na security yote, mimi watu wamekuja paka mlangoni na wamenock na nimefungua mlango, watu wapo kama 6.
Na wamepokea bunduki.
Bunduki. Wamenirudisha ndani, wamenikalisha kwenye sofa pale. Hela ziko wapi? Nikamwambia hivi kweli mimi nitakaa na hela ndani? Kwa mimi nawajibu vile vile hivi kweli mnategemea mimi nitakaa na hela ndani?
Walikuwa ni majambazi.
Ehe, ni majambazi wamejifunika funika wenyewe. Wamefanyaje? Lakini ukijaribu kuangalia, yani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu pale pana security kubwa. Mpaka mtu kuja kukufikia mlangoni vile
sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa sababu hata mtu akiwa anakuja kwako kama hana taarifa yako lazima upigiwe simu. Waambiwe kuna mgeni wako huku chini, aje asije. Naelewa. Lakini ilikuwa ghafla wapo. Mimi nikamwambia humu ndani kwa haraka haraka mkikuta hela nyingi itakupa milioni 6, milioni 7. Hela ya mboga ya kula, mimi nawaambia. Wameenda wamefukua, wamepekenywa pekenywa kweli na hela mimi ninavyokuambia sifichi. Hela ipo wazi tu, yaani ukiingia kwenye ndani yangu iko wazi. Wakachukua. Namba za benki sijui fanyaje fanyaje, namba za benki sijui ni transfer hela kwenye benki account ambao wananitajia wao. Wananisukuma sukuma, so wanajua zile wananipiga piga, mara nipige vibao mara nini. Ghafla mimi nikashangaa mlango unafanyaje? Unafunguka na unajifunga wenyewe. Umefunguka umejifunga. Hapa na pale sasa tunakuja kuangalia kwenye balcony, yule dada kaja.
Wewe unamuona ama wapi?
Mimi ndo namuona. Lakini kumbe watu wengine hawamuoni. Mimi nilijua hawamuoni kwa sababu si hawamuangalia, anaongea kabisa mimi namsikia, lakini hakuna anayemgeukia anayefanyaje.
Alikuwa anaongea vitu gani?
Anaongea tu anakwambia yani watu wanausubutu, watu wanavyohangaika kupata hizi hela kweli mtu anakuja tu na bunduki kweli, bunduki.
Azichukue.
Hazichukue kweli hela za hivi.
Bunduki leo ni kitu kidogo.
Sasa mimi nilivyomuona la mimi nika relax. Nilivyo relax nikakuta nawaambia kaeni tuangalie movie. Sasa hivi usiku kaeni tuangalie si movie. Mnachoka dada, acha utani tunataka hela. Nikamwambia tungeangalia movie alafu kama mna njaa tujue tunapika nini, tunakula nini, lakini mambo ya kufanyiana hivyo sio kweli. Basi yule sijui akajifanya vipi wakamuona. Walivyomuona sasa ule muonekano wake sasa wao ndio waliona sura yake kwa sababu mimi sikuiona, sijui wao walikiona kitu gani.
Aliwageukia wale.
Mimi sikumuona. Sasa alivyowageukia wale wakaanza kuzubaa.
Huyu mara anaenda kutafuta vikombe, anaenda mpaka kwenye jiko letu, anaenda kutafuta vikombe, anakuja navyo. Huyu si anatoa viti, mwingine anaanza kuchukua fagio store, anataka afagie. Yaani watu wanafanya fanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo havifanyeje?
Majambazi hao.
Havieleweki, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki. Mimi nikawa namwangalia akakaa, ananiambia weka sehemu tuangalie, lakini mimi sura yake siioni. Na taa zile anataka tuzizime, anataka zile light supporter light zile za pembeni zile.
Mwanga mdogo.
Ni mwanga hafifu fulani. Wale wamezubaa mle ndani mpaka dakika mwisho wamekuja wamekaa pale kwenye sebule spana uani. Wamekaa kama watoto wa shule ambao wameambiwa kaeni hapa hivi muandike au kaeni hapa msubirie chakula. Wamekaa pale mpaka tumeenda tumelala, tumeamka asubuhi wapo. Asubuhi sasa ndo wanahaha kutoka hawawezi. Ehe, na nyie mna swala gani? Sisi bwana tunaomba tu tusaidie tutoke. Si hapa tuleta mdada anaitwa fulani fulani. Kule kawadanganya jina, hajawaambia Aziza. Kawadanganya jina, kaambia mtu fulani. Na kumbe lile swala lilivyotokea pale sio kwamba Aziza lilifanya kweli. Yule alikuwa anataka aniachanishe mimi na Aziza ili mimi ndo niwe na yeye Bennett. Yaani sisi tuwe tuna ukaribu. Mimi nimuone Aziza mbaya tena, mimi nitengeneze ukaribu na yule. Lakini mimi nikafikiria hizi ni tamaa tu za hela, labda kwa sababu yeye ana hela zake hizi. Hivyo mimi nikamwambia tu mimi Aziza siongei naye, sifanye chochote naye, lakini nikamwambia tumsamee, ajifunze, ni rafiki yangu, mimi nimetoka naye mbali, siwezi kumkataa. Aziza kaja pale kweli anaonekana hajui hili wala lile. Kaja tu kupona makazi mapya yeye na yupo na bwana wake ndo ameshonana hivyo, ameshikamana. Na anavyoongea kweli ni mtu ambaye hajui hili wala lile. Nikajua tu kwenye akili yangu sasa kuna ufahamu ule ambao upo tu naturally.
Ambao kahisi labda anakuaktia tu Aziza.
Yani ananiektia, yani kuna mazingira fulani hivi ananitengenezea. Kipindi hicho sasa ndo kile kipindi ambacho kinafikia siku za kafara. Umeona? Siku za kafara zile zinafika. Ambao niliambiwa ndatoa kwanza kafara ya mnyama, alafu siku za mbeleni ndo anakuja kupatikana kafara ya nini? Ya mama.